Award 2019 ni mchongo ambao umetusogeza leo kipande hiki cha mipango. Moja kati ya vitu ambavyo vimefanyika ikiwa chini ya 10BS Entertainment ambao ametusogezea mchongo huu wa Miso Awards. Hii ni kwa washiriki wote wanapewa tuzo zao kwa kile kitu ambacho wamekifanya, na sisi kama Uhondo TV tunakuja kujuza kila kitu ambacho kinazidi kuendelea hapa Mipango. Mchongo wetu ni mmoja tu, kukusogezea kila kitu ambacho kinaendelea, ambapo leo tuko Mipango kwenye Miso Awards ikiwa chini ya 10BS Entertainment. Mimi naitwa Fadhili Kombo, usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu. Twende sawa. Kuna meneja wa 10BS Entertainment MC Kaperenyo ni moja kati ya waanzilishi wa Miso Award 2019. Heshima yako mzee.
Salama kabisa.
Hongera, umependeza.
Nashukuru sana. Yeah.
Tumeona shughuli imeenda poa sana. Hivi ndivyo ambavyo ulikuwa umetarajia?
Kila kitu ni mipango ya Mungu. Huwezi kusema nimetarajia au sijatarajia kwa sababu huwezi kwenda mfukoni kwa mtu ukachukua pesa njoo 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 njoo, no. Kila kitu ni mipango ya Mungu. Nimemwomba sana Mungu. Nimepiga goti, nimesali kwa sababu hakuna kitu kibaya kama ukaandaa event alafu ikabuma. Event nyingi zinaandaliwa zinabuma. Mimi ndo event yangu ya kwanza tangu nimekabidhiwa kiti cha umeneja kutoka 10BS Entertainment. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa 100%. Yaani watu wameonekana, mwitikio umeonekana. Kuna event nyingi sana zinaendelea sasa hivi Dodoma tarehe 22. Kuna sehemu kubwa tu event zinaendelea, lakini ona nyomi lake hapa ndani. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu. Yeah.
Sawa. Nataka nifahamu idea nani alikushauri, lakini pia kwa nini umeanza na mipango?
Nimeanza na mipango kwa sababu mipango toka chuo kianzishwe nafikiri mwaka 76 mpaka leo hii 2019 hakukuwahi kutokea kitu chochote kile. Wakati tunasikia CBE, UDOM, tunasikiaga St John, tunasikia Gombolo, mipango. Kwa nini mipango? Mimi nimekaa mipango mwaka wa 7. Sijasoma mipango, lakini niko maeneo ya mipango mwaka wa 7. Hakuna event yoyote ambayo inaamsha watu, event yoyote ambayo inagusa watu, kuona kwamba watu inamtoa mtu Kikuyu, inamtoa mtu St John, inamtoa mtu wapi kuja kuhudhuria. Kwa hiyo nikaona si mbaya, nikaanzisha Miso Awards. Lengo langu lilikuwa ni Miss Mipango kwa sababu hakuwahi kutokea Miss Mipango. Tunaona Miss CB, Miss nini, Miss nini. Kwa hiyo ilivyokuja Miss Mipango nikaona Miss kama ni shindano ambalo limedrop sana sasa hivi. Kikubwa ambacho nilichoamua kubang ni Miso Awards. Kwa hiyo nikaona nianzishe Miso Awards. Kwa nini Miso? Mtu anaweza akajiuliza Miso ni nini? Miso ni serikali ya wanafunzi wa mipango, Student Organization. Kwa hiyo nimechukua Miso kwa sababu nadili na wanafunzi, sidili na staff, you know what I'm saying? Yes, kwa hiyo nadili na wanafunzi. Kwa hiyo nikaona nichukue Miso nikaiweka pale awards, ndo kama hivyo ndani kimea hapa ni mzee. Yeah.
Kuto kufanyika kwa matamasha mengi hapa Mipango ndio sababu ambayo ikakufanya wewe MC Kapelenyo ukishiriki chuo kimoja na sio vyuo vingine.
Mipango ngumu bro. Mipango ngumu kwa sababu tu wakati naanzisha kuna dhana unajua kadi miaka inazidi kwenda bana, mipango sio watu wa burudani, mipango sio watu wa burudani, yani mipango hivyo. Nikaona si kesi unajua. Unapotaka kuwa shujaa lazima ukutane na vikwazo. Unapotaka kuwa shujaa siku zote lazima ukutane na matatizo. Hakuna shujaa yote ambaye hajapigana vita. Shujaa yote anapigana, no matter vita gani, kupigana mikuki, mishale, kuuana nini. Vita ni vita. Vita hata ni ya competition, yani kwamba unakutana na mtu anakuambia show mipango, mipango hamnaga kitu. Umeona? Yaani mipango ni mseleleko, yani freshers. Freshers utajaza watu, lakini mimi kuna kiingilio na hakukuwahi kufanyika show yoyote mipango ya kiingilio. Ni mimi tu nimefanya hivyo.
Sawa. Katika awards zozote ambazo zinaandaliwaga hata huko nje ya nchi, hawakosekani fans wale ambao wanaongea kwamba ile tuzo hakustahili kupewa mtu fulani, you know.
Yeah. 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 Yeah.
Comments kama hizo umejiandaa vipi kukutana nazo?
Binadamu hatujakamilika. Binadamu tuna mapungufu. No one can perfect, wanasemaga hivyo. No one is perfect.
No one is perfect. Yeah, sure.
Yeah. Yeah, okay. Kwa hiyo hakuna binadamu aliyekamilika.
Yeah, sure. Yeah.
Pengine mimi nikajiona bora zaidi, lakini kuna mtu bora zaidi yangu. Umeona? Sasa yule ambaye anajiona bora zaidi, kuna mwingine zaidi yake. Mimi nahesabu wote ni washindi. Tuzo ni moja, category kuna watu 9. Umeona? Wanaoshindaniwa 9. Anatakiwa mtu mmoja, utachaguaje? Mzee, hiyo ni issue. Kwa hiyo mimi sikuchagua, kura ndo zimezungumza. Watu wapigana kura Instagram, wapigana WhatsApp. Mimi sitaki kujua wewe unaweza kiasi gani, chuo kinakukubali kiasi gani. Mimi nadili na kura. Umeona? Mimi nimedili na kura, nimedili na WhatsApp kwa sababu nilikuwa napigia watu, walikuwa napiga kura WhatsApp pamoja na Instagram. Kwa hiyo waliochukua wamestahili actually. Mimi sina siasa. Mimi sio mwanasiasa niseme bana namjua mimi mpango simjui mtu yoyote. Umeona? Na ndio maana jukumu la kuhesabu kura lilikuwa la kwangu mimi. Kwa hiyo kile ambacho kimeonekana Instagram, kimeonekana WhatsApp ndio hicho ambacho Nimekitoa.
Okay.
Yeah.
Nyomi hii ya leo inatafsiri nini katika entertainment yako ya TEN BS Entertainment? Inatafsiri nini nyomi hii ya leo?
Kwanza ngoja nicheke, alafu niseme Mungu huyu bwana, Mungu si kitu na kondo. Mungu mtu mwingine kabisa. Ndio maana hatumuoni. Mungu tungekuwa tunamuona kila mtu angekuwa anakimbilia kumpa matatizo yake. Huu mwanzo mzuri wa TEN BS Entertainment. Niko na waandaji wakubwa wa tuzo. Humu ndani niko na Mr. Sulesh, ame appreciate. Umeona? Niko na watu wakubwa sana, umeona? Mimi ndio mtu mara yangu ya kwanza, yani sijui nizungumziaje, yani amazing. Umeona? Yani ni amazing. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu. Sina neno zaidi ya kumshukuru Mungu kwa sababu si mimi, ni Mungu. No matter nitakula hasara, no matter sijala hasara. Lakini all in all, jamii imejua nimefanya kitu. Umeona? Yes, unajua unaambiwa ukitaka kuwa tajiri una vitu vitatu. Kuwa mvumilivu, kuwa na roho ngumu. Sijui umeelewa, kwenye roho ngumu hapo na kazi ya kuwa na roho ngumu. Alafu cha tatu, usisikilize la mtu.
Okay.
Umeona?
Sawa. Kwa kumalizia, nataka nifahamu kwanza, nikuulize swali, ukinijibu afu nitakuuliza swali lenyewe.
Yeah. Yeah.
Katika hizi tuzo mlikuwa mnawaomba fans wa nominate watu ambao wanawapenda au ninyewe mlikuwa mna select watu?
Bro, nimezungumza hapo mwanzo, mimi mipango simjui mtu.
Okay. Kwa ni watu wamenominate, ndio hivyo?
Yes. Kwa hiyo mimi nilivyoleta wazo, nilivyoruhusiwa na chuo, nikatoa namba kwamba nikawa na kamati. Kamati niliyokuwa nayo ni Wizara ya Habari na Burudani ambayo ndio inasimamia mchongo wote.
Nataka tu unijibu kwanza afu ndio tukuulize swali. Ni nyinyi mmeselect, mpendekeza.
No, watu walipendekeza. Wamependekeza.
Sawa, nina swali hapo. Unakuta katika kupendekeza unakuta kila mtu ana fans wake wa kutosha, sawa eh?
Yeah.
Na katika nominators ambao wanakuwa wanachaguliwa, kuna wengine of course wanakuta wanajua for real, na kuna wengine wanakuwa nominated kwa ajili ya fans tu, kwamba jamaa na kundi kubwa la watu basi anachukuliwa.
Yeah. Yeah. Sure. Sure.
Katika hilo pia nyie kama waandaaji unakuta mnaangalia kabisa kwamba huyu artist anajua for real, huyu artist kapita kwa ajili ya fans kwa sababu ana watu wengi nyuma yao.
Okay. Okay.
Katika kugawa ile tuzo hata nyie huwa mnakaa mna vote au inakuwaje? Kwa sababu tunaona tuzo nyingi zinaenda kwa watu ambao ukifuatilia kweli unaona da huyu akustahili.
Yeah.
Nyie na nyie huwa mna vote inakuwaje?
Labda niseme kitu kimoja. Kikubwa zaidi ambacho tumekifanya. Unakuta watu wamependekezwa, mwingine anapendekeza for passion.
Yeah.
Yaani mimi nakujua wewe bwana Rami ni presenter na kupendekeza tu kwa sababu na yo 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 yo.
For real. Yeah, for real. Yeah.
Umeona mtu anaimba tu kwa sababu anajua hata kuimba hakuna Mungu kama wewe bwana, unampendekeza.
Yeah, for real.
You know, kwa hiyo tulichokifanya sisi ni kwamba walivyopendekezwa, unakuta kwenye tuzo ya best male artist wako 50.
Yeah. Yeah. Sure.
Sasa hatuwezi hamnaga tuzo hivyo duniani.
I'm not gonna.
Tunakaa kamati. Mimi nipo kwenye mainstream. Mimi ni presenter, lakini nipo kwenye mainstream ya utangazaji, ya nini, yani niko huko sehemu nyingi sana. Kwa naangalia anaweza. Ushaona? Mimi mwenyewe ni kwa judge, yani kamati yangu mimi mwenyewe ni kwa judge. Kamati ya tuzo ya mipango ambayo tulikuwa tunashirikiana Wizara ya Habari inawajua watu wao. Kwa sababu tunatoa mtu aende akaiwakilishe mipango. Hatumtoi mtu awe fancy humu ndani. Umeona? Na ndio maana tumeita waheshimiwa nini wanaona. Kwa tumemtoa mtu akawakilishe nje. Leo hii ukisikia bana best artist of the year akiomba collab na Moni hawezi kunyimwa, akiomba collab na Papa na nani hawezi kunyimwa kwa sababu tu anaweza. Sasa tunaweza kumchukua mtu afu akaenda nje, ndani ana fancy sawa, lakini nje si lengo letu ni nje, sio ndani. Umeona? Kwa sababu maisha yako chuo, kila mtu anamaliza hapa anaondoka. Maisha yako mtaani. You understand? Cool.
Kapelenyo aka MC Mgogo Mtata, muonekana ni mtu mmoja wa comedy sana.
Yeah, Mr. Ndeka Jesimusaka.
Ukienda kwa mtu wa serious uka introduce kwamba mimi nataka nifanye kitu kama hiki, hawakichukulii kimasihara kama vile ambavyo nafanya.
Bro, mi ni born talented. Naweza nikasema sijisifii ila ni born talented. Mimi nafanya vitu vingi sana nje ya profession yangu. Mimi ni fundi bomba bro. Fundi bomba miaka 3 nimesoma hapo Don Bosco. Sikuwahi kufanya kazi yangu lakini niliamini kwenye talent. Na present. Mimi ni MC, nafanya comedy, nafanya vitu vingi sana. Lakini actually ninapotakiwa kuwa serious nitakuwa serious. Ninapotakiwa kuchekesha nitachekesha. Ninapotakiwa kufanya jambo fulani, ndio maana pale mbele nimeenda, unajua nimesoma tuzo zile, nimetaja category. Niko very serious. Mtu anashuka anashangaa, ndio wewe bwana Kapelenyo. Maisha yanataka kitu kimoja. Ishi mtu asikukalili. Yaani nikijua Fadri wewe unaimba tu au wewe ni presenter, huna kitu kingine, mtu atakuzoea. Kwa mimi naishigi maisha yangu, sitaki mtu anizoee. Yaani leo ukinikuta kwenye comedy bana, huyu Kapelenyo comedy, au interview tu tumalize blaza.
Okay.
La mwisho la kumalizia, Misso tumeiona 2019 ndio hiyo imechanja mbuga na inazidi kufanya vizuri. Tutarajie nini baada ya kitu hii?
Bana, tutarajie vitu vikubwa, sio poa, vitu vikubwa sana kwa sababu mimi na imani washindi walioshinda hawatoniangusha. Leo hii mtu akaenda akapata kitu kakafanyaje kwa tuzo yangu mimi, kwa Mungu ni Waislamu wanasema kudra kwa Mwenyezi Mungu. Kwa Wakristo tunasema baraka za Mwenyezi Mungu. Umeona? Kwa hiyo mimi niseme wategemee mambo makubwa. Ni show after show. Tumemaliza Misso, kuna kitu kikubwa kinakuja kabla mwezi Disemba. Tukimaliza Disemba, mzee, mwezi wa kwanza wa pili hamnaga kitu hapa. Tunaua wa kwanza, tunaua wa pili. Mimi ndo manager wa TEN B S Entertainment, Mr. Ndekaje. La mwisho kwa mashabiki wangu, niangalie kamera. Bana, mimi naitwa Bonge moja la MC Kaperenyo kutoka TEN B S Entertainment manager. You know what I'm saying? Sasa hivi natambulika sana kwa jina la Mgogo Mtata Mr. Ndeke Jesingusaka. Kwanza nina mcheko wangu mswanu kota Twiga wa Serengeti, Bahoranga wa Hinzanye. Asante sana Wanyakulela.